Naitwa Gladness Kifaluka au Pili wa Kitimtim, ni mchekeshaji na pia ni producer wa filamu hapa Tanzania. Kuelekea kilele cha mwanamke duniani, kama mnavyojua mimi ni mwanamke wa shoka, naweza nikasema, kwa sababu wanasema jikubali na wengine wakukubali. Kwa hiyo nimeona kuelekea kilele cha mwanamke duniani nitafute kitu ambacho naweza kusaidia, angalia kwamba kuna tatizo gani. Tukaja Mwananyamala wakatupokea vizuri, tukajua kwamba kuna matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tukaona tuchague moja ambalo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo tumeamua kujenga eneo la kufulia nguo za Mwananyamala Hospital yote, ambayo hii tutakuwa tumemgusa mtu yoyote, uwe ni mgonjwa, uwe ni mfanyakazi wa hapa, tumeamua kugusa yote. Lengo na madhumuni ni kusaidia jamii, kwa sababu sisi tunaishi labda hatujawahi kukaa hospitali tukaona mambo yanayoendelea. Kwa hiyo tumeungana na Green Made, mimi nimeungana na Green Made, tumeamua kufanya hili swala. Na pia sio hili tu, tumekuja leo kufanya usafi Mwananyamala nzima kila kona, na pia tumegawa vifaa. Licha ya kufanya usafi, pia tumegawa vifaa ambavyo ni vya kuwekea usafi, kwa sababu tunaamini kwamba ukimwelimisha mwanamke kupitia mazingira au ukafanya mazingira usafi, ndivyo jamii na kizazi kijacho kinakuwa kisafi. Kwa hiyo hii ni kampeni yetu ya mwanamke mazingira, na hatutoishia hapa. Ni kampeni ambayo tutaendelea kufanya kila siku. Kama leo tutafanya Mwananyamala, labda kipindi kingine tutafanya hospitali nyingine au tutaingia mashuleni, lakini tunadili na mazingira, kufanya usafi mazingira kiujumla, kuanzia mahospitalini mpaka majumbani. Kwa hiyo mimi nimeungana na Green Made, ambayo huyu ndio founder wa Green Made, ambaye ameungana na mimi kama msanii kufanya kitu hichi katika jamii.
Majina naitwa Soba Sanganya, ni mwanzilishi mwenza wa taasisi ya Green Made, na ni taasisi ambayo imeanzishwa na watu takriban wanne ambao kimsingi ni wadau wa moja kwa moja wa mazingira. Kwa nini Green Made? Kwa nini hospitali ya Mwananyamala? Kwa nini Gladness? Na kwa nini kampeni ya mwanamke na mazingira? Green Made katika utekelezaji wa majukumu yake tulizingatia ripoti mbalimbali ambazo zinatolewa na shirika la Umoja wa Mataifa kupitia organization yake ya UNEP, ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kuna mdororo wa hali ya utunzaji wa mazingira kila uchao. Na katika kuzingatia hilo ni kwamba inaonekana kwamba ustawi wa kila mmoja wetu unaenda kuangamia kama mazingira hayatatunzwa. Kwa hiyo hii organization iko katika utekelezaji au ufanikishaji wa kuhakikisha tunayatunza mazingira au tunayahifadhi mazingira katika maeneo yetu yote ambayo tunahudumu kila mmoja wetu katika sekta husika. Sasa kwa kuanzia tuliona kwamba tuanze na katika maeneo ambayo yanawakutanisha watu wengi, labda mahospitali, mashule au masoko. Lakini katika kulifanikisha hilo hatuwezi kufanya sisi peke yetu, lazima tushirikiane na wenzetu na wadau mbalimbali. Kwa mfano jamii yetu hii ya Tanzania ni kubwa sana. Kwa hiyo tukaamua tumchukue mtu ambaye anaweza kuwa ni public figure, na kwa sababu sisi sote tunatambua mchango, kazi na namna ambavyo dada Gladness Kifaluka anahudumu katika jamii yetu, tukaona tushirikiane naye katika kuiongoza hii kampeni. Kwa hiyo tumemteua yeye, atakuwa ni mtu ambaye anatusaidia kuambukiza jamii nzima ya Tanzania iweze kuwa na ufahamu na utayari wa kuyatunza mazingira yao, kwa sababu tusipoyatunza haya mazingira na yenyewe hayatatutunza, na sisi ustawi wetu utakuwa unaendelea kudidimia siku hadi siku. Kwa hiyo tulipokuja hapa hospitali ya Mwananyamala, tulikuja kwa minajili ya kutoa vifaa vya usafi, vifaa ambavyo vitakavyowezesha wao kuweza kuyatunza mazingira yao. Lakini pia nao wakatueleza kwamba wana changamoto nyingine ambayo kimsingi inahusiana na swala hili hili la mazingira na usafi, kwamba hapa ndipo eneo ambalo wanatumia kufanya usafi kwa maana ya kufua nguo au vifaa vyovyote ambavyo vinatumika mahospitali kwa maana ya wagonjwa. Sasa wakawa wameomba tulisaidie kuliboresha hili eneo likae katika hali ya usafi zaidi, Na ndio maana tukashiriki pia kuweza kusaidia ujenzi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu unaendelea tu vizuri, na kwa kadiri ya haja tutaendelea kuhusiana nao kwa namna moja au nyingine kuweza kushiriki kuyaboresha mazingira ya hapa hospitalini. Na hii sio kampeni ya hapa tu, tuko katika kilele cha kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo tutaingia pia mbele kuona wazazi au wanawake wanahitaji nini hasa katika maisha yao ya kila siku hapa, na sisi kwa namna ambavyo tutakavyokuwa tumejaliwa tutasaidia kutoa mchango wetu. Asanteni sana.
Beba tofali. Toka hapo bebe tofali. Kule.
Mchanga mnaweza mkasogeza pale.
Mwingine anaweza akachukua mchanga. Tunapeleka wapi? Hapa mchanga pale. Karibuni sana. Chai imechelewa kidogo.
Endelea tuna kazi.
Chai imechelewa kidogo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.